Oh yes, mwanamichezo wa Spotika, na leo tuko na mtu wa boli, mtu wa mali, mchambuzi Isike. Tunaenda kuangaza mchezo wa Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns, na mara baada ya mchezo wa kwanza kumalizika hapa Dar es Salaam, kwa mchezo huo kumalizika kwa 0-0, na mchezo wa pili ni kwenda kuamua nani ambaye anaenda kuinusa nusu fainali ya CAF Champions League. Niko na Isike hapa, mchambuzi wa mali, na moja kwa moja tuanze kuangaza mchezo kwanza wa Dar es Salaam. Mchezo ulikuwa kwa namna gani, lakini ni wapi ambapo kocha wa Dar es Salaam Young Africans alikuwa vizuri na wapi ambapo unadhani Mamelodi walishindwa kuondoka na alama tatu mbele ya Young Africans?
Kwanza kwa ujumla ulikuwa mchezo mzuri. Tunakubali kwamba robo finali zote zilikuwa nzuri, lakini robo finali iliyohusisha Mamelodi Sundowns akiwa ugenini dhidi ya mwenyeji klabu Yanga ilikuwa na uzuri wa kipekee. Mimi nimepata bahati kuzitazama mechi zote nne, lakini nikiri wazi mechi ya Yanga dhidi ya Mamelodi ndio mechi ambayo nimeona rangi nyingi za ufundi kuliko mechi yoyote.
Ndio.
Inavyoonekana kwenye vichwa vya Mokoena pamoja na Gamondi walifanya mazoezi mengi ya kimbinu kuliko kawaida. Wapo ambao wanasema ile mechi ilikuwa imeboa. Wapo ambao walitegemea kuona timu zote zilikuwa zinakimbia kwenye kama ambavyo ilikuwa kawaida yao. Lakini vile vile vikaonekana sana.
Yeah.
Kwa sababu gani? Kwa sababu ni mathematics, hesabu ilipigwa vizuri. Tunakumbuka kwenye mchezo wa Chamazi wa Yanga wa mwisho game na Yanga, na Azam Benjamin Mkapa, zile ni mechi ambazo tulishuhudia wasomaji mchezo kutoka Mamelodi wakiwa kwenye majukwaa na wote walikuwa busy.
Yeah. Yeah.
Wapo ambao walinaswa na kamera zetu, lakini wapo ambao hawakunaswa na kamera zetu.
Yeah.
Kila mtu alikuwa anaandika kile mtu anakiona. Kila mtu alikuwa anaandaa material ambayo anayaona. Anapelekewa Roland, si ndio?
Naam.
Miguel Gamondi na yeye kwenye michezo ile miwili ni kama alikuwa anatoa perfect. Mechi na Azam anafungwa, anafanya sabu ya kumtoa yao yao ambaye alipata majeraha, na Pacome ni kama alikuwa anacheza na akili ya Mamelodi. Tumemwona kocha wa Mamelodi kufika Dar es Salaam kwenye press aliyotaja takriban wachezaji 6 wa Yanga na akitaja ubora wao na nafasi zao. Tafasiri nini? Alipewa ripoti nyingi na wataalamu wake ambao waliagiza kufanya kazi. Maana yake alijua Yanga ni hatari kwa kiwango kwenye uwanja wao wa Benjamin Mkapa, lakini pia Miguel Gamondi alijiandaa na ubora wa Mamelodi. Kwa hiyo watu wakatengeneza mipango ya kwenda uwanjani kila mmoja kuzuia ubora mtu mwingine. Hii ndio mechi ambayo naamini kocha Mamelodi alikuja kuzuia ubora wa klabu ya Yanga usimdhuru. Kwa sababu gani? Kwenye mechi tatu za nyumbani za kwenye makundi ni National Al Ahly pekee ndio alipata sare, na sio sare tu ya kawaida. Pacome anafunga goli, anachukua mpira kwenye nyavu kwa spidi, anapeleka katikati ya uwanja, afu anaambia Waarabu njoni tucheze.
Walete.
Waarabu wafanyaje hicho kitu? Uweze kufunga goli kwa Mwarabu hata akiwa kwako, alafu uwe na jeuri na kiburi cha kuchukua ule mpira na kumwambia Mwarabu njoo tucheze tena. Tafasiri Yanga ni bora kwenye hatua ya makundi.
Ndio.
Ukitaja vilabu vitatu kwenye hatua ya makundi mashindano haya kabla robo finali zilizofanya ubora mkubwa, moja wapo utataja Yanga, utataja Mamelodi wenyewe, utataja na mtu mwingine unataka kumtaja wewe, si ndio? Yanga ndio miongoni mwa timu ambazo zimepiga mashuti mengi kwenye hatua ya makundi. Utataja Simba, utataja Yanga pia. Yanga ndio mchezaji ambaye mwenye goli nyingi katika makundi mpaka sasa, ukimuondoa mchezaji wa ASEC Mimosas ambaye yuko Ulaya ni Pacome na goli 3, si ndio?
Ndio.
Kwa maana kwamba Yanga ni miongoni mwa timu iliyofunga goli nyingi 9. Kwa hiyo hata huyu Mamelodi alikuwa akiangalia ubora wa Yanga kwenye hatua ya makundi ulikuwa unampa hofu. Alijua haitakuwa rahisi. Na kudhihirisha kama haikuwa rahisi, tazama namna ya Mamelodi walivyocheza wakiwa haijawahi. Mimi nimefuatilia Yanga kwa Mamelodi kwa muda mrefu, kuwaona wakicheza karibia theluthi ya mchezo wakiwa wanacheza kwenye upande wao sio mara nyingi. Mamelodi kipindi cha kwanza kinaisha mpiga shoot on target moja tu. Unaweza ukasema Yanga alikaa nyuma sana, lakini huyu si mkubwa, mbona kufanya Yanga atoke kule nyuma? Tafasiri makocha wote wawili walifanya kazi kubwa sana. Hili ndio eneo pekee ambalo Gamondi na Mokoena walituonyesha ubora wa hizi mechi. Tukapata mechi ambayo kila mwalimu ana mpango mkakati. Jonas Mkude hakuvuka mstari wa katikati. Maana yake alipewa maelekezo. Kuna nafasi na majukumu, si ndio? Majukumu ya Mkude yalikuwa ni kufanya nani? Bora mtu fulani asifanye kitu fulani, na alifanikiwa. Kwa kwangu hii ni mechi ambayo kimbinu ilikuwa ni mechi nzuri sana. Lakini mpaka uangalie mpira kwenye hilo eneo. Kama unaangalia mpira kishabiki utakuona zikipiga mwamba zikirudi unaweza kuona nafasi. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili kwenye mchezo ule wa kwanza, naweza nikamsifia Miguel Gamondi ameweza kuonyesha namna gani vilabu vyetu vya ndani vinaweza kucompete na mabwana wakubwa barani Afrika.
Ndio.
Timu ambayo ni bora zaidi kwa sasa ni Mamelodi. Achana na bingwa ambaye mtetezi National Al Ahly. Ubora kwa maana gani? The way ambavyo wakiwa wanacheza Mamelodi ndio timu pekee barani Afrika imejinasibisha kwamba wao ni wa Brazil.
Watapiga mpira kwako sebleni, watapiga mpira kwako chumbani, hawajali. Lakini kwa Yanga mara ya kwanza hawajaonyesha ile flow yao ya kawaida. Kwa maana gani? Bora. Lakini National akija ugenini anakuja na paki basi. Anapiga shoot on target moja, goli, mechi imeisha. Ukienda kwao ndo unakutana na kivumbi. Lakini Mamelodi anampiga 5 National Al Ahly, huku na mpira mwingi unapigwa. Lakini kwenye mechi na Yanga aliwaheshimu Yanga kwa sababu Yanga ni bora wakiwa uwanja wa Benjamin Mkapa. CR Belouizdad anakula 4. Haiwezi kuwa kawaida aje Mamelodi ajiachie tu. Kwa ile mechi kiubora unazoshangaa golikipa wa Mamelodi kapiga pasi nyingi. Tafasiri ni timu iko nyuma. Sio? Lakini tunategemea kwamba mechi ya marejeano haitakuwa hivyo. Obvious haitakuwa hivyo.
Mechi ya marejeano haitakuwa hivyo, na ndivyo ambavyo maono ya watu wengi sana wanafikiri inaweza kuwa hivyo. Lakini tukimwangalia Mamelodi Sundowns akiwa pale South Africa, Pretoria pale, ameonekana kuwa hana matokeo mazuri sana akiwa uwanjani.
Pretoria
Unaweza kuwa shahidi mzuri, ukirejea mechi za nyuma ameshawahi kuondolewa pale pale na Al Ahly.
National Al.
Yes, alishawahi kufanya hivyo. Hii labda inampa nafasi kocha wa Young Africans Miguel Gamondi pamoja na Young Africans kwa ujumla kwamba kuwa na kiburi na kaujasiri fulani hivi cha kwenda kucheza pale South Africa.
Hiyo ni miongoni mwa fakta nyingi ambazo zinaifanya Yanga waende Afrika Kusini wakiwa na confidence kubwa sana. Sikumbuki timu gani ilikwenda kucheza na Mamelodi pale Afrika Kusini alafu ikawa ipo kwenye yale ambayo wanayo Yanga leo. Yanga wanasafiri wako comfortable kabisa. Unashangaa Yanga wanapewa basi bovu wako comfortable kabisa. Wachezaji ukiona airport wanatabasamu tu. Tafasiri nini kisaikolojia? Yanga wamefika kwenye level ambao wanaweza kushindana na mabwana. Usichukue mtu mmoja mmoja utaionea Yanga. Usichukue mtu mmoja mmoja utaisakama Yanga. Lakini ukichukua as a team, Yanga na confidence ya kushindana na timu yote barani Afrika.
Kwa mchezaji mmoja mmoja Young Africans anapelea sana.
Utaonea Yanga kwa sababu utaanza kuangalia thamani, bei. Utaanza kuangalia utaifa, si ndio? Utaanza kuangalia ligi anayotoka.
Ndio.
Mambo ni mengi, uweze kumchukua labda umchukue Peter Shalulile, si ndio? Ukimtizama Peter Shalulile kumchukua na Mzize unaweza kuonea. Lakini kwenye mechi ya Dar es Salaam Mzize alikuwa bora kuliko Shalulile. Kama kulikuwa kuna mtu anatoka Ulaya anatafuta striker kwa dharura, alikuwa anaondoka na Mzize. Nafasi mbili kupata nafasi na Mamelodi ni kitu kikubwa. Shalulile kaondoka kwa ndani ya uwanja akachomekea tu, si ndio? Maana yake tafasiri kama ni ubora wa yule mechi moja unamchukua nani? Unamchukua Mzize. Lakini ukichukua ubora wa jumla klasi, Shalulile yuko mbali. Ndio maana Yanga hawataenda kushinda kama mtu mmoja mmoja. Yanga itaenda kushinda timu. Sio, unaelewa? Kwa mtu mmoja mmoja ambaye ana quality kubwa kwa Yanga unaweza kumtaja labda Pacome, Stephen Aziz Ki, si ndio? Lakini Mamelodi watu wako wengi. Wachezaji 9 wanatoka kwenye timu ya taifa ya Afrika Kusini Mamelodi, si ndio?
Yeah.
Kwa mtu mmoja mmoja mimi naamini Yanga atadhuriwa. Lakini Yanga akienda na mpango wa timu, mpango mkakati wa kitimu, tutakaba wote, tutarudi wote, tutaziba mashimo wote, hakika nakwambia mechi haitakuwa rahisi kwa Mamelodi hata kama iko uwanja wake nyumbani. Yanga akitaka kujaribu kucheza mtu mmoja mmoja, Yanga atamaliza mechi mapema. Kipindi cha kwanza ndio mechi itakuwa imeisha. Si umeelewa? Kwa Yanga lazima wafanye kazi kama siafu, kama nyuki, vile vile, kama fisi vile vile, kama mbwa mwitu vile vile.
Team.
Wanakwenda kuinda mia. Mbwa mwitu anaweza kumuondoa simba kwenye mawindo yake sababu anatembea 20 50. Lazima Yanga atembee timu nzima ifanye kazi. Akitokea mtu mmoja akategea tu atakuwa kaidhuru timu yote. Sio unanipata? Lakini Mamelodi wanaweza kujaribu mtu mmoja mmoja, kisha wanaweza kucheza kama timu, wana njia nyingi za kufanya. Kwa hiyo kwangu mimi naamini Miguel Gamondi akibaki kwenye mpango mkakati wa Dar es Salaam akahamisha Johannesburg akawaheshimu Mamelodi,